Hii tabia njema sana hii ni ya watu wa usiku wa manane. Hebu sema amina mpaka hapo. Nikueleze kitu, nikwambie kitu. Mapigo, hebu ni kidogo nirudi hapa. Mapigo ya Farao Mungu aliyoachilia ni mapigo 10. La kwanza Farao amegoma. La pili akajitahidi kugoma. La tatu akaonesha alivyo mbingwa wa kiburi. La nne na kaza. La 10 ni pigo la usiku wa manane. Halafu Mungu akamwambia nani Musa, ili pigo la usiku wa manane situmi malaika, natoka mwenyewe, ili nikilipiga ili pigo lazima achie. Hebu niletee matumizi kutoka matumizi hayo. Kutoka sura 11 mstari wa ngapi ule? Wa 4. Niletee matumizi, muda umenikataa.
Kutoka 11 mstari wa 4.
Niletee matumizi.
Sorry. Inasema hivi, Musa akasema, Bwana asema hivi, kama usiku wa manane mimi nitatoka nipite kati ya Misri.
Inasemaje? Musa akasema, Bwana asema hivi, kama usiku wa manane mimi Bwana situmi malaika. Shetani amemzuia kwa ndani ya Farao, amezuia watu wangu muda wa kutosha. Sasa najua majira yake ya utendaji kazi ni usiku wa manane, na mimi ngoja nitoke majira hayo nikapige kila mzaliwa wa kwanza, halafu nione kama hatawajia. Pigo la mwisho la usiku wa manane. Siku moja wanafunzi wakamwendea Yesu, ile Luka 11 mstari wa kwanza mpaka wa 9, wakamwambia hivi, Mwalimu, Rabi, tufundishe na sisi kuomba. Maana yake tufundishe kuomba kama vile Yohana alivyofundisha wanafunzi wake. Maana yake hivi, Mwalimu, tukienda katikati ya wanafunzi wa Yohana, sisi tunapiga miayo tu, wao wanashandalize. Sisi hatujui kuomba, tunahitaji utufundishe kuomba. Na wakati huo ukisoma Biblia, Yesu alikuwa ameenda faragha kuomba. Akawatazama, niangalieni, akawaambia, mnahitaji kuomba, lakini wasaidie kujua muda wa kuomba. Akateremka hapo, muombeni hivi, ombeni hivi, ombeni hivi, lakini mwisho akaleta. Kuna rafiki mmoja alimwendea rafiki yake usiku wa manane. Tuko pamoja? Ajenda ni kuomba, lakini inaingizwa pointi ya wakati gani wa kuomba. Si unataka kunielewa hapo? Nasema unanielewa? Pointi, ajenda ni maombi, lakini Mungu Mwana ambaye Yesu Kristo anataka kuwasaidia watu wake wasijue tu kwamba kuomba, lakini wajue wakati wa kuomba. Utaisoma kwa wakati wako hiyo sura. Lakini niwaambie kitu, mapasta wangu, niwaambie kitu. Yesu alikufa usiku wa manane. Yesu. Kwa nini alikufa usiku wa manane? Alienda msalabani akiwa na taswira ya kondoo toka saa 3 asubuhi, Marko anatuambia ile 15:25. Alipofika akaenda msalabani akapigiliwa kama mwanakondoo. Saa 3, saa 4, saa 5. Ilipofika saa 6 baba akakataa. Akajua majira ya kwenda kumshughulikia huyu huwa ni usiku wa manane. Acha masaa haya nilete giza ili pawe usiku wa manane. Lililetwa giza, hujawahi ambiwa, ili masaa yabadilike, ili ashughulikiwe kitaaluma. Shetani ameshika hatima yako, sasa hatima yako haiachie. Lakini haiachie wakati gani? Usiku wa nini? Wa manane. Nina mawaziri, nina wabunge, nina wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya, nina wafanya biashara wakubwa na wadogo. Usiku wa manane wananipigia simu, tunainuka tunaanza kuomba. Hata bishop hapa, bishop wangu hapa najua ninachokisema sio kigeni kwa bishop. Usiku wa manane mama, mwendo ni ule ule, maombi. Nikwambie kitu, muda umenikataa. Nikwambie hivi, hebu nipe Yesu, Yesu. Wahaya wanasemaga ibintu ibi ni birungi mno.